Zaidi ya wasichana 20,000 hupachikwa mimba za mapema kila mwaka nchini Kenya. Utafiti huo uliofanywa na shirika la Amref huonyesha kuwa asilimia kubwa ya mimba za mapema hupatikana katika kaunti za Nairobi, Kilifi, Bungoma, Nakuru na Homa Bay. Kando na upachikaji wa mimba, jinsia ya kike pia imo katika hatari ya kudhulumiwa kimapenzi ikiwemo kubakwa, kunajisiwa pamoja na kuozwa wakiwa na umri mdogo, kinaya ikiwa jamaa wanaojukumiwa kuwalinda na kuwakuza wakitajwa miongoni mwa wanaoendeleza dhulma dhidi yao na kuhatarisha kizazi kizacho.
Masatani yake.
Ninakuambia kuanzia leo, mambo ya watoto wasichana wale bado wako shule, please wachana nayo. Na wewe hata kama ni rafiki yangu, haki ya Mungu usikuja hata kuniambia ukishikwa. Enda jela kabisa, enda enda hata ukufie huko.
Na haya ndiyo baadhi ya maoni ya wananchi.
My name is Brian Dongo and I'm from Thika. What I could say about the early pregnancy is that mostly it is led by the poor guidance or poor mismanagement of parents to their children. What I would ask ni kwa parents, we should take care of their children by ensuring that wana spend more time with them by giving them work during their leisure and advising them accordingly from telling them how to take care of themselves by choosing the right partners or the right friends so as to avoid that interfering or that kujiingiza na watu wenye hawafai ama wenye wanafanya waingie to bad things ama to bad companies. Na kitu ingine ni during their leisure, mostly hapo ndipo wanapata chance ya kutaka kujua mambo zenye hawafai, like the use of internet ime lead to this early pregnancy. Kwa wengi wakipitia internet wanapata vitu zenye which should be done by the adults na they end up wanataka tu kupractice. So internet is the one of the most affecting matter. Na ningeuliza wazazi, kama mwanafunzi ama mtoto wako hajafikisha 18, should not have a phone, cause hiyo ndo ina lead to such behaviors juu wana learn from the internet. And another thing ni kwa the government ama the chief, wanafaa waeke restrictions to the children wenye wana ama kwenye wana watakuja kuleta hizo nini, kama mwenye kwa watu wenye wanajaribu kuharass wanafunzi, they should take strict restriction na kuweka into jail. If mtu amepata na mtoto wa shule, that should be a serious crime. Na hiyo I think ita decrease that pregnancy.
This issue of early pregnancy as like ime it around sana, like ni kitu imekuwa ikijirudia. So like I feel like the parents should wanafaa kufuatilia like their girl child. Unapata kuna wale maparo wanaachilia tu like wasichana wao, they don't provide for them. So like this, like hizi early pregnancy pia zinaleadiwa na udem pia anatafuta vile anafaa kujiprovidea, so like ana end up kwa hizi nini mbaya, like ana meet majamaa, jamaa anamdanganya like "I'll take care of you," and at the end ina lead up to hiyo nini, anashika mimba ya mapema. So like I feel like parents, they are failing like hiyo part, so they should take care of their nini and also provide for them, cause hakuna vile girl child atakaa, like they do have those periods like end month, so they are looking for their sanitary pads. So like yeah, I feel like also government should check on it, like Wa provide for those nini, like hizo, like I feel like hizo sanitary towels, yeah, hakuna vile dem atanyesha mbele ya watu na like hiyo kitu ni aibu, so like anataka tu na kama mzazi a provide for it na government, so si utaona ina end up tu ya kujitafutia na inamlead kwa wababa.
Na maisha ya sahii kwa sisi wasichana, unaweza pata kazi kama sana sana sisi wasichana wanapenda kazi ya nyumba, kazi ya hoteli, saa zingine unaweza kosa. Kama kazi ya nyumba, unaweza enda kufanyia mtu kazi. Mtu anakutumia vibaya, saa zingine kulipi pesa yako. Namwambia serikali, saa naona kama sisi wasichana anatakuwa hawa pia wasaidie sisi kama wasichana kwa side ingine. Side kama gani? Wanaweza sema hata wasichana wasanyana hata mahali, alafu wanafundisha wasichana, wanapea hata wasichana hata support, hata tu kushuka nywele, hata kama kununulia wasichana macharani ili vitu kama hizo ndogo ndogo, mwenye wasichana pia wanaweza saidika nayo kama wanajua ati wamejua mtu akishika pesa yake hawezi fikiria mambo mingi sana, lakini kama huna pesa anakupea kufikiria mingi.
Hivyo basi, wazazi wanashauriwa kuchukua hatua na kulinda watoto wao, kuwaelimisha na hata kuwapatia mahitaji yao. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Feni Gudu Auma.